Ukisikia neno Utopolo najua utakuwa haumsahau shabiki wa Yanga maarufu ambaye wengi wanamuita Utopolo, lakini jina lake ni Mashaka. Leo tulipata nafasi ya kuzungumza naye mara baada ya kumuona uwanja wa Taifa akitazama gemu ya Simba dhidi ya Red Arrows, ambapo Simba alimaliza kwa kupata ushindi wa magoli 3-0 mchezo wa kombe la Shirikisho Afrika. Na mara baada ya mchezo tukazungumza na Mashaka aka mzee wa Utopolo. Ana nini cha kuzungumza baada ya kuona performance ya mtani wake? Desemba 11 ni kesho kutwa tu hapo wanakutana nao.
Wewe swali. Mimi niko bomba kama jana na juzi ndugu yangu. Mimi kama mnavyoniona kama mwanajeshi ndugu yangu, mwanajeshi hahitaji kujipanga.
Huo ujasiri umeutoa wapi wewe?
Ujasiri si nchi ya kwetu hii. Ukiwa Mtanzania lazima utembee kwa ujasiri nchi ya kwetu. Kwa nini nitembee kwa kinyonge ndugu yangu? Unaona bana. Mimi niko bomba ndugu yangu kama jana na juzi. Na kwa nini sijiamini? Na wakati mimi ni dereva kwenye ligi kuu na waongoza hawa mabwana, kama wataki wakatae hapa. Nani dereva kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi? Si mimi dereva. Hata kwa nini sitembee kwa kujidai na kujimwambafai na wakati mimi naongoza ligi ndugu yangu? Bwana harusi yuko wapi? Mimi dereva muda wote kwenye mtaro, kwenye makorongo naweza kumpeleka. Mimi ndo mwambafai katika ligi kuu Tanzania bara. Unaona bana, watakukuluka takukuluka takukuluka pale juu hapakuti. Kwa ndio maana unakuta muda wote mimi natabasamu tabasamu na jimwambafai na furahi. Unaona bana, kwa hizi kelele za muda, yani hizi kelele sasa na mvua zile za kwenye mabati, yani unasikia wa, lakini hamna mvua, sio mbali.
Nini kimekufanya leo hadi ukaja hapa? Watu walitegemea kwamba watani hawatokuja.
Nani?
Wanauliza kwa nini wewe umekuja hapa wakati game ya Simba?
Simba na timu ya nani? Game ya Simba. Unajua hawa ni watani zetu na walikuwa nasema anapila sijui biriani. Sasa nikuja kushuhudia, maana katikati hapo nilikuwa nasikia kutoka pila biriani limeshatoka sasa, nasema anakula mchele ule mweupe. Sasa nimekuja hapa sijaona mchele mweupe bali mimaji tu sasa hivi iliweza kuwa sefsefu. Unaona bana? Kwa bila mimaji bwana tungeshuhudia wale mabwana soka. Sasa ngoja niwashukuru basi, tuseme hivi, niwashukuru mechi leo wamemaliza. Sasa basi waende kule wanakwenda kurudiana, watakwenda kukutana uwanja ambao mkavu hauna mimaji wala matope. Unaona bana? Kwa mimi nitishi ndugu yangu, hizi kelele tu za muda ndugu yangu.
Mimi nirudie tena. Tarehe 11 vipi? Maana wanakuambia watakuchapa
Nani? Tarehe 11 kwa mpira ambao nimeuona leo, Simba kwangu mimi anapofika huwaga aluki. Unaona? Nimekwambia jamani, ndani ya misimu minne Simba kambulia huyu bwana. Unaona bana? Huwaga na kukuluka kwenye mechi zake zote.